Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji na uhakiki wa gharama.
Naitwa Mhandisi Exaudi Fataeli Maro, ni mkurugenzi wa maji na usafi wa mazingira EWURA.
Usimamizi.
Napenda nizungumzie sababu zinazosababisha kuwa na bei tofauti kati ya mamlaka moja na nyingine. Mamlaka za maji hapo awali zilikuwa ni idara za maji, ambapo zilikuwa zinapata ruzuku kutoka serikalini kwa kiwango kikubwa. Lakini kati ya mwaka 1994 na 1998 zilianzishwa mamlaka tatu za awali, ambazo mamlaka hizi ni mamlaka ya mji inayotoa huduma katika mji wa Moshi, mamlaka inayotoa huduma katika mji wa Arusha na mamlaka inayotoa huduma katika mji wa Tanga. Mamlaka zote hizi zinaitwa ni mamlaka za maji na usafi wa mazingira katika miji husika. Sasa kumekuwa na tofauti ya bei, na tofauti hizi za bei kutoka mamlaka moja hadi nyingine kimsingi zinasababishwa na mambo makubwa mawili. Moja ni aina ya chanzo na pili ni gharama. Kwenye aina ya chanzo inategemea aina ngapi za vyanzo ambavyo mamlaka husika inavyo. Hii nayo itasaidia vile vile katika swala zima la bei. Nitatoa mfano. Kama chanzo ni cha mto na mto uko chini na mji uko juu, maana yake maji yale yatabidi yasafirishwe kutoka pale chini yalipo unapopita mto yaende juu, alafu yafanyiwe kutibiwa, kuwekewa madawa, alafu yasafirishwe sasa kwenda kwenye matenki na kutoka kwenye matenki yaweze kuwafikia wateja. Utaona kabisa itakuwa ni gharama tofauti na pale ambapo chanzo cha maji ni chemchem na iko juu maeneo ya milimani na mji uko chini. Kwa utaona kwamba itakuwa ni rahisi yale maji ambayo kutoka juu kwenye chemchem mahali fulani pa mlimani yataenda kwenye mtambo wa kutibiwa, yatawekwa dawa, yatatoka hapo yatapelekwa mpaka kwenye matenki na kutoka kwa matenki yaanze kusafirishwa sasa kwenda kwenye wateja mbalimbali. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba pale ambapo chanzo ni cha mtiririko, kwa maana hii kwamba chanzo kiko juu kama mlimani alafu na mji uko chini, utaona kabisa kwamba gharama zinakuwa ni nafuu, pamoja na kwamba katika mambo yote mawili au katika miji yote miwili gharama zipo za kutibu kwa maana ya madawa, lakini ile aina ya chanzo tu kwamba kiko wapi, hiyo tayari inaleta tofauti kubwa sana kwa maana ya gharama za uendeshaji. Na gharama kubwa ipo katika umeme. Kwa baadhi ya mamlaka asilimia 50 mpaka 45 ya gharama za uendeshaji kwa kweli ni za umeme. Jambo jingine katika gharama ni gharama zile za wafanyakazi. Kwa sababu sasa tangu ziitwe mamlaka za maji na usafi wa mazingira zinajitegemea katika kuwalipa wafanyakazi, katika kulipia umeme, katika kulipia madawa, na mambo yote haya yanatofautiana kutokana na mamlaka moja na mamlaka nyingine. Ili sasa kuleta ufanisi katika utendaji kazi, EWURA imeweka utaratibu wa namna ya kupanga kazi na kusimamia jinsi ambavyo mamlaka zinapanga kazi zake kwa miaka mitatu mitatu. Na kutokana na yale ambayo yameainishwa katika ule mpango kazi, basi EWURA hupitia na kuyaona yale ambayo ni ya kweli, yanastahili, ambayo ni halali na kuyakubali, na pale yanapokubaliwa sasa ndio hapo yanapotumika kama gharama ambazo ni halali na halisi katika uendeshaji wa mamlaka za maji mwaka hadi mwaka. Na kutokana na mpango kazi huu, mpango wa kibiashara, ndio hapo mamlaka za maji wanaweza wakatengeneza bei, wakawaza kupanga sasa bei yao itakuwaje mwaka wa kwanza, mwaka wa pili na mwaka wa tatu. Na hivyo yale maombi ya bei yanaambatanishwa na mpango kazi huu na kuletwa EWURA kwa ajili ya uchambuzi na kwa ajili ya kuidhinishwa.
Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji na uhakiki wa gharama.